هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها.
Moja kwa moja na naye hakimu wetu ambaye atahakikisha kuwa mambo yote yatakuwa sawa kabisa. Sheikh Alfan, karibu sana.
Shukran sana.
Na shiro tuna simu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mtazamaji, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tunaongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Bihindu Swalehe kutoka Songwe.
Nani?
Bihindu Swalehe kutoka Songwe.
Bindu.
Ndiyo.
Haya, sawa sawa. Swali lako la kwanza linasema hivi: nywele
Ndiyo.
zinazoota kuanzia karibu na masikio mpaka kwenye mashavu zinaitwa nini?
Ndiyo.
Nywele zinazoota kuanzia karibu na masikio mpaka kwenye mashavu huitwa?
Sharubu.
Jaribu tena na kupatia. Masharubu yanaanzia kwenye masikio?
Sharubu.
Yanaanzia kwenye masikio, sio?
Ndevu.
Nani anakupatia majibu? Haya, nani anakupatia majibu?
Abe?
Swali lako la pili linasema hivi: jibu kweli ama si kweli?
Ndiyo.
Jibu kweli au si kweli? Mitume wote walikuwa wanaume. Mitume wote walikuwa wanaume.
Kweli. Ndiyo.
Haya, sawa kabisa. Alf mabruk, umeweza kuingia kwenye udhamini. Allah akujaze kheri, shukran sana. Na vile vile mpenzi mtazamaji, unapopiga simu hakikisha ya kwamba unatusikiliza kupitia simu yako wala sio runinga, kama Bihindu alivyofanya hapa sasa hivi, alikuwa ananisikilizia kupitia televisheni. Unapopiga simu hakikisha unanisikilizia kupitia simu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, mtoto mzuri.
Waalaikum salam.
Tunaongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Jamila Bakari kutoka Arusha.
Ah, mwanangu huyo kutoka Arusha, Jamila Abubakar. Nami pia naitwa Abubakar. Swali lako la kwanza linasema hivi: kitendo cha kufanya jambo sorry. Swali lako linasema when people are sick.
Sisikii.
When people are sick. Swali lako lipo kwenye runinga hata kama unisikii. When people are sick they should see the dash for treatment. When people are sick they should see dash for treatment.
Jamila.
Huh?
Jamila Abubakar.
Control, sauti zinaingiliana. Punguzeni sauti moja ili tuweze kusikizana. When people are sick, Jamila, when people are sick they should see dash for treatment. Aha, they should see. They should see. Jamila. Jamila. Haya, nadhani tumempoteza mtazamaji huyo.
TV imekata network, ulizeni tu.
Haya, ndo maana mimi nakuuliza lakini hutaki kunisikiliza. Unanisikia vizuri? When people are sick they should see dash for treatment. When people are sick. Jamila, unanisikia?
Nasikia.
Mbona sasa nikiuliza swali unasema yeah? When people are sick they should see dash for treatment. Jamila. Nikikuita unanisikia, nikiuliza swali usikii. When people are sick, mpaka hapo tumeelewana?
Jamila. Jamila. Haya, na sijui. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tunaongea na nani kutoka wapi?
Nasruddin Musa,
Nasruddin kutoka wapi ndugu yangu?
Dar es Salaam Majoe.
Kutoka Dar es Salaam. Swali lako la kwanza linasema, when people are sick they should see dash for treatment.
Dokta
The doctor. Sawa sawa. Swali lako la pili linasema, kitendo cha kufanya jambo ili watu wakuone kinaitwaje? Kitendo cha sawa kabisa, tumemaliza Nasruddin.
Ria.
Yani wewe uko sawa kabisa, Allah akujaze kheri na umeweza kuingia kwenye udhamini. Shukran sana, Allah akujaze kheri Nasruddin. Tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni musabaka wa wahitimu wa darasa la saba. Iwapo wewe ni muhitimu wa darasa la saba, piga simu alafu utatupata hewani wakati wowote. Kumbuka ya kwamba unapopiga simu ukajibu maswali mawili utapata udhamini kulingana na daraja lako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum tena.
Waalaikum salam.
Tunaongea na nani kutoka wapi mtoto mzuri?
Naongea na Abubakar
Mashaallah, waji na huyo Abubakar kutoka wapi?
kutoka Zanzibar.
Kutoka Zanzibar. Swali lako la kwanza linasema hivi.
Naam.
Swali lako la kwanza linasema hivi.
Naam.
Bwana mkubwa amelala ndani lakini ndevu zipo nje zinapepea ama zapepea. Jibu la kitendawili hiki ni bwana mkubwa amelala ndani lakini ndevu zipo nje zinapepea.
Naam.
Jibu la kitendawili hiki ni bwana mkubwa amelala ndani lakini ndevu zipo nje za pepea.
Naam.
Kitendawili.
Naam. Mtego.
Abubakar,
Naam.
unanisikia vizuri?
Nakusikia sasa.
Kitendawili,
Tega.
bwana mkubwa amelala ndani lakini ndevu zipo nje za pepea.
Mhindi,
Basi tumemaliza. Swali lako la pili linasema, taja wanyama wawili ambao ni najisi kubwa. Wanyama wawili ambao ni najisi kubwa.
mbwa na nguruwe.
Tumemaliza hiyo, mashallah. Alfu mabruk Abubakar, umeweza kuingia kwenye udhamini. Allah akujaze kheri. Shukran sana akhi Abubakar Wajna. Naam, tunaendelea mbele jamani, tunaendelea mbele. Kipindi hewani ni musabaka wa wahitimu darasa la saba. Piga simu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum tena. Ha, nadhani hanisikii huyo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, mbona unaniangusha mtoto mzuri? Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Samia Idrisa.
Aja leo. Ehe, kutoka wapi?
Naitwa Samia Idrisa kutoka wilaya Kyerwa.
Ah, sawa sawa, kutoka Kilwa. Samia Idrisa. Idrisa Mwaita, Idrisa nani? Okay. Swali lako la kwanza.
Samia Idrisa kutoka wilaya Kyerwa.
Sawa, swali lako la kwanza linasema the father to your father. The father to your father. Alafu nikiuliza Kiingereza lazima watu wapige. The father to your father is Samia.
Samia kutoka wilaya Kyerwa.
Control, sijui kama simu zinaingiana ama hajazima, hajapunguza sauti ya runinga yake. Samia, unanisikia vizuri? Samia. Samia. Samia Idrisa, binti Idrisa. Amekatika da. Haya bana, majina ya Idrisa. Ehe, tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji. Hewani ni musabaka wa wahitimu wa darasa la saba. Sijui kwa nini tukianza kimombo ama Kiingereza nasikia tu ile
Ni lugha ya kigeni Sheikh.
lugha ya kigeni eh? Lakini sinafunzwa.
Inafunzwa
Basi kama inafunzwa hatuwezi kusema sasa kuwa tusifundishwe hisabati kwa sababu tulikuwa hatujui kabla. Hapana bana.
sahihi.
Kabisa kabisa. Kwa hivyo tujitahidi hivyo hivyo. Sami ajaribu tena. Jamila kutoka Arusha pia tunakuomba upige simu tena. Upige simu tena. Na ndugu yetu aliyeko control sijui ama nyuma ya kamera huyu Shamsi aturekebishie rekebishie hapo mbele kwenye maswali, nisije nikauliza maswali ambayo hayapo. Haya, tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji. Kipindi hewani ni musabaka wa wahitimu wa darasa la saba, na unapiga simu na kuuliza maswali mawili, maswali mboga kabisa, alafu baada ya kujibu maswali mawili unaingia kwenye udhamini kulingana na daraja uliyopata, vigezo na masharti kufuatwa. Kwa hivyo ni mambo rahisi kabisa kwenye shule zenye maadili, kwenye shule zenye maadili. Of course taasisi kama hii haiwezi kukupeleka kwenye shule ambayo haifanyi vizuri abadan, lakini watakupeleka kwenye shule ambazo wameingia mikataba nazo, shule ambazo zinajielewa, shule nzuri kabisa, wala usiwe na wasiwasi wowote, usiwe na wasiwasi wowote. Naam, mpenzi mtazamaji, tunaendelea mbele kupokea simu zenu. Nambari ndio hizo zipo hapo, piga simu sasa hivi. Iwapo umepiga simu na umepata ama uliwahi kushinda kabla, mwambie mwenzako, mwenzako mwambie mwenzake ya kwamba Africa TV mambo yanakwenda, nafasi zinazidi kuwa finyu. Sheikh Khalfan, tuna ngoja mwanzo tupokee simu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mtoto mzuri, assalamu alaikum.
Kabla manamba wazanya.
Assalamu alaikum tena. Hello.
Alaikum salam.
Tunaongea na nani kutoka wapi?
Alaikum salam.
Tunaongea na nani kutoka wapi? Tunaongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Rabai kutoka wilaya ya Kyerwa.
Rabai kutoka Kilwa. Haya, swali lako la kwanza linasema hivi.
Naongea na Rabai kutoka wilaya ya Kyerwa.
Okay, sawa sawa. Swali lako la kwanza linasema Rabai, the father to your father. The father to your father is known as, the father to your father is your, the father to your father. Sitaki kutafsiri kwa sababu swali litakuwa lishajulikana jibu.
Mother.
Rabai, narudia tena. The father to your father is your,
Mother.
the father to your father.
Mother.
Rabai, unani umekosa bana. Hata controller anasema umekosa. Haya bana, jaribu tena Rabai, piga tena simu, kata alafu piga tena simu, utatupata hewani. Jibu sio sahihi, na hilo swali haliachwi, litaulizwa tena na tena mpaka tupate jibu hapa. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Tunaongea na nani mtoto mzuri?
Fatuma.
Fatuma kutoka wapi? Mashallah.
Kitoto Manyara.
Haya, sawa. Swali lako la kwanza, the father to your father is also known as ama is your, the father to your father is your, the father to your father, the dad to your dad is your,
Then grandfather.
Nani amekwambia jibu? Haya, upo mwenyewe?
Nipo mwenyewe.
Mashallah, mashallah, mtoto mzuri.
Ndiyo.
Kitendo chako cha swali lako la pili linasema kitendo cha kuzungumza vibaya ama kumzungumza vibaya mtu asiyekuwepo, hata kama hayo mazungumzo juu yake ni ya kweli, kinaitwaje? Kitendo cha kumzungumza mtu vibaya ambaye hayupo, hata kama hayo mazungumzo unayoyazungumza ni ya kweli, hicho kitendo kinaitwaje?
Kumsengenya.
Imeisha hiyo Fatma, alf mabruk, alf mabruk, umeweza kupata udhamini. Allah kujaze kheri. Tuna simu nyingine. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, mtoto mzuri.
Waalaikum salam.
Tunaongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Jamila Bakari kutoka Arusha.
Mashallah, mashallah. Jamila Abubakar kutoka Arusha, swali lako la kwanza linasema sehemu ya nchi kavu iliyozungukwa na maji pande zote inajulikana kama? Sehemu ya nchi kavu iliyozungukwa na maji pande zote inajulikana kama?
Kisiwa.
Tumemaliza. Swali lako la pili linasema hivi, dash dash ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala walioumbwa kwa nuru.
Rudia.
Kuna viumbe wa Allah walioumbwa na nuru, ni viumbe gani?
Malaika.
Tumemaliza. Alf mabruk Jamila Abubakar binti Abubakar, msalimie baba sana, Allah akujaze kheri. Shukran sana, shukran sana Jamila, umeweza kuingia kwenye udhamini wa mfuko wa Sheikh Hassan bin Amir. Safi sana, safi sana. Naam, tunaelekea mbele mpenzi mtazamaji, maswali ndo hayo yanayoyoma na watu kama kawaida. Leo naona tuna mix mix leo ha? Tuna wanaume na wanawake, hatuja base ama hatuja nenio sana
Naam, leo siku nzuri tofauti na jana. Kina mama ndio walikuwa wanajitahidi.
eh? Kabisa kina mama ndo walikuwa jana ndo wapo sana, lakini leo alhamdulillah, mashallah wanakwenda sambamba 50-50, sio?
Naam, leo kuna usawa.
Haya mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni wahitimu, musabaka wa wahitimu wa darasa la saba. Piga simu, tunakuuliza maswali mawili. Baada ya kujibu maswali mawili unaingia kwenye udhamini. Kumbuka ya kwamba utaratibu ni ule ule iwapo ulikuwa hufahamu. Ukipata daraja la A unalipiwa robo tatu, wewe utalipa robo moja peke yake. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tunaongea na nani kutoka wapi mtoto mzuri?
Na Yahya kutoka Kibondeni.
Yahya kutoka wapi?
Kibondeni.
Oh, Zanzibar.
Kibondeni Zanzibar.
Haya sawa. Swali lako la kwanza linasema hivi: red, black, pink, yellow. One word for these words. Red, black, pink, yellow.
Kaka unapigana. Mama.
Yahya.
Boy kaka. Unampiga.
Kalas.
Kwani mimi namuuliza nani yani? Naona kama nasikia sauti za watu wengi mpaka mwingine ndo amejibu. Yahya, tunataka tukusikize wewe tu. Swali lako la pili linasema Muislamu akimaliza kufanya jambo jema humshukuru Allah kwa kusema nini?
Kalas.
Muislamu akimaliza kufanya jambo jema humshukuru Allah kwa kusema nini?
Kalas. Alhamdulillah ala kulli hal.
Yahya, sawa, lakini bunge lilikuwa kubwa sana Yahya. Uone kama sisi pia tunakusikia mkijadili jadili.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Shukran sana, umepata, umeingia kwenye udhamini, lakini jaribu ujibu mwenyewe siku nyingine inshallah. Sawa sawa, jipime ujiangalie upo vipi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum tena.
Waalaikum salaam.
Tunaongea na nani kutoka wapi mtoto mzuri?
Unaongea na Zuleha Asmani.
Nani?
Waalaikum salaam. Zuleha Asmani kutoka Dodoma.
Zulekha.
Zuleha Asmani kutoka Dodoma.
Sawa, Zulekha Athman kutoka Dodoma. Swali lako la kwanza linasema neno moja linalojumuisha haya maneno chuma, shaba, dhahabu, almasi ni nini? Chuma, shaba, dhahabu, almasi, zote hizi ni nini kwa neno moja?
Madini.
Madini. Swali lako la pili linasema mtu asiyekuwa Muislamu akitaka kuwa Muislamu hutamka dash mbili, hutamka nini? Mtu asiye Muislamu akitaka kuwa Muislamu hutamka dash mbili. Zulekha.
Shahada mbili.
Haya bana, kisha unasilimisha mtu basi. Alf mabruk, alf mabruk, umeweza kuingia kwenye udhamini. Allah kujaza khairi, shukran sana. Haya, tunaendelea mbele, tunaendelea mbele. Penzi mtazamaji, kipindi hewani ni musabaka. Ndugu yangu Shams umekuja ukaondoka. Haya, tunaendelea mbele.
Tupigie simu alafu tukuulize maswali mawili, maswali mboga kabisa. Maswali rahisi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Tunaongea na nani kutoka wapi?
Khairati Mbwana.
Khairat kutoka wapi?
Ubungo Makoka.
Haya, swali lako la kwanza. The antonym of the word forget.
Ubungo Makoka.
The antonym of the word forget is? Antonym, synonym of the word forget is? Khairat. Antonym of the word forget. Hapa antonym ndo nadhani. Haya. Antonym of the word forget is? Khairat. Tumsaidie. The opposite of the word forget. Antonym of the word forget. Forget. Khairat.
The
Forget.
remember.
Tumemaliza, umepata. Swali lako la pili. Lengo la kusimamisha dash ni kumtaka mja. Lengo la kusimamisha ibada ya dash ni kumtakasa mja na mambo machafu na maovu. Ni ibada gani hiyo? Lengo lake ni kumtakasa mja na mambo machafu na maovu. Lengo la kusimamisha dash ni kumtakasa mja na mambo machafu na maovu. Kusimamisha nini?
Kutubu.
Tena wamekuandikia lengo la kusimamisha. Kusimamisha kutubu.
Swala.
Da. Sheikh Alfani najaribu kwa nini? Sawa kabisa, umepata khairat, Allah kujaza khairi. Simu nyingine. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mtazamaji, assalamu alaikum tena.
Wa alaikum salam.
Tunaongea na nani kutoka wapi mtoto mzuri?
Abdul Latif Misanga kutoka Arusha.
Abdul Latif kutoka Arusha. Swali lako la kwanza linasema,
Abdul Latif Misanga kutoka Arusha.
sawa sawa, swali lako la kwanza linasema, nisikilize vizuri eh? Mzee Omari anaendesha pikipiki kistaarabu.
Naam.
Mzee Omari anaendesha pikipiki kiustaarabu ama kistaarabu. Neno anaendesha limetumika kama,
Kitenzi.
mashaallah, watu wameiva Kiswahili. Swali lako la pili, ikhlas maana yake ni kufanya kila jambo jema kwa ajili ya nani?
Naam.
Ikhlas maana yake ni kufanya kila jambo jema kwa ajili ya nani?
Allah.
Mashallah, mashallah, mashallah. Abdul Latif, Allah kujaza kheri, wasalimie watu wa Arusha na umeweza kuingia kwenye udhamini, wasalimie watu wa Arusha sana, Allah kujaza kheri Abdul Latif.
Allah.
Naam, tunaendelea mbele, tunaendelea mbele. Ndugu yangu Shamsi amekataa kabisa yani. Haya, tunaendelea mbele jamani. Kama kuna simu nyingine mutupatie moja kwa moja. Kipindi hewani ni musabaka ni musabaka wa wahitimu wa darasa la saba. Wahitimu wa darasa la saba. Sheikh Khalfan, tuna nafasi ngapi mpaka sasa?
Naam.
Pengine labda kwa ama kiwastani tumebakisha nafasi ngapi? Kwa sababu tukianza hapa musabaka tulikuwa na nafasi 500 taslim
Mpaka sasa bado nafasi 300.
tu.
Naam.
Du.
Lakini nafikiri watazamaji bado wanao muda wa kutosha wa kuendelea kushiriki.
Haya. Nafasi 300. Haya. Shauri zenu, msiseme kisha baadaye hapa kuja kutunilio bana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Imekatika hiyo mpenzi mtazamaji. Piga simu, kipindi hewani ni musabaka wa wahitimu wa darasa la saba. Kipindi hiki kumbuka kinawajieni kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 11 baada ya alasiri, saa 11 jioni, na siku ya Jumamosi na Jumapili saa 5 kamili. Saa 5 kamili asubuhi ndo muda ambao tunaanza kipindi chetu hichi. Kwa hivyo mwambie mwenzako, mwambie mwenzako ya kwamba siku ya kesho Jumatatu saa 11 jioni tutakuwa humu ndani ya studio kwa ajili ya hilo, kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba tunapata wanafunzi ambao watadhaminiwa chini ya taasisi ya Sheikh Hassan bin Amir, taasisi ya Sheikh Hassan bin Amir. Tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji, kumbuka ya kwamba unapopiga simu ukajibu maswali mawili, udhamini utaupata kulingana na daraja lako ambalo umelipata. Kuna watu watadhaminiwa robo tatu, kuna watu nusu, kuna watu robo, kuna watu pia wataangaliwa kwa jicho la huruma kulingana na namna ulivyo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako bana? Tunaongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Abdurazak Hamisi kutoka Chato.
Abdurrazak kutoka wapi?
Chato.
Haya, Abdurrazak kutoka Chato. Swali lako la kwanza linasema hivi: hewa inayosaidia kuzima moto hujulikana kama? Hewa inayosaidia sio kuwasha, kuzima moto hujulikana kama? Nisikilizie kupitia simu.
Carbon dioxide.
Sawa kabisa. Swali lako la pili nasema, taja maana ya neno akhlaq. Ukisikia neno akhlaq inamaanisha nini?
Neno akhlaqi linamaanisha tabia au malezi.
Sawa kabisa, umepata. Alf mabruk, alf mabruk. Allah akujaze kheri. Abdurrazak, umeweza kuingia kwenye udhamini. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Nisikilize vizuri, tunaongea na nani kutoka wapi?
Naongea Sabaha kutoka Kimara.
Saddam kutoka Kimara. Haya, sawa sawa. Swali lako la kwanza linasema hivi: wingi wa neno shangazi, wingi wa neno shangazi.
Haya. Eh?
Yeah? Wingi wa neno shangazi.
Shangazi.
Ehe.
Shangazi hiyo hiyo.
Haya, sawa. Swali lako la pili linasema
Shangazi hiyo hiyo.
Muislamu anapopiga chafya anatakiwa kusema nini? Unanisikilizia kupitia televisheni.
Alhamdulillah.
Haya, mashallah, alf mabruk, alf mabruk. Umeweza kuingia kwenye udhamini, Allah kujaze kheri. Safi sana ndugu yetu Saddam kutoka Dar es Salaam Kimara, Allah kujaze kheri. Tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji, muda unayoyoma. Sasa hivi nitaambiwa nifungashe virago vyangu, muda ndo huo unakimbia. Kwa hivyo tunaendelea mbele kuhakikisha ya kwamba kuwa mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kipindi hewani ni musabaka wa wahitimu wa darasa la saba. Unapiga simu mtoto mzuri, tunakuuliza maswali mawili alafu utakuwa umemsaidia mzazi. Utakuwa umemsaidia mzazi kulipa karo. Narudia tena, ukipata A unapata ama unalipiwa robo tatu, na ukipata B unalipiwa nusu, C na D robo, na hata ukifeli pia umepata E, umepata F, wewe si umehitimu, basi taasisi itahakikisha kuwa inakuangalia kwa jicho la huruma. Kuna kundi lingine, iwapo wewe ni yatima, iwapo wewe ni mtoto wa sheikh, ustadhi wa madrasa, bado taasisi inakuangalia kwa jicho la huruma kabisa, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanasoma, wanapata elimu iliyo bora kabisa. Haijalishi unatokea mkoa gani, haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi umesoma shule gani. Cha muhimu zaidi tu unapiga simu, tunakuuliza maswali mawili na moja kwa moja unaingia kwenye udhamini. Vigezo ndivyo hivyo. Wewe ukishajibu maswali mawili moja kwa moja unaingia kwenye udhamini kulingana na daraja yako, kulingana na hali yako. Vigezo na masharti kufuatwa.
Kwa hivyo msitie wasiwasi wale ambao hamjapigiwa simu na mmeshinda, msione kuwa mbona taasisi imenyamaza. Bado wanafanya follow up, bado wanaangalia shule mlizomaliza, kuna mambo wanayapitia, kisha alafu ndo watakupigia simu. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Tunaongea na nani kutoka wapi, mtoto mzuri?
Unaongea na Saudati Rashidi kutoka Arusha.
Zaudat kutoka Arusha. Swali lako la kwanza linasema Mr. Msami treats sick people. Mr. Msami treats sick people. Therefore he is a...
Sijakusikia.
Narudia tena hii sentensi, isikilize kwa makini. Mr. Msami treats sick people. Therefore he is a... Mr. Msami treats sick people. Therefore he is a...
Dokta.
Ehe, swali lako la pili linasema hivi: vita vya Badri vilipiganwa baina ya Waislamu na kina nani? Kina nani? Nirudie. Vita vya Badri vilipiganwa baina ya Waislamu na
Wayahudi.
Nakupa nafasi ya mwisho. Vita vya Badri vilipiganwa baina ya Waislamu na
Wakuraishi.
Nani anakuambia majibu huyo? Alf mabruk, alf mabruk, umepata. Allah akupe maisha mema na uweze kusoma kwa bidii. Zandat kutoka Arusha. Tunaendelea kwenda mbele. Tuna simu ngapi za mwisho? Aya, tuna simu ya mwisho, simu ya mwisho moja. Aya, alafu tunamaliza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nani huyo ambaye atatupatia simu ya mwisho? Haya, asalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tunaongea na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salam. Naongea na Doris Atanasi.
Nani?
Doris Atanasi. Wa alaikum salam.
Doris kutoka wapi?
Doris Atanasi. Doris Atanasi
Kutoka wapi?
kutoka Kigoma.
Kigoma. Swali lako la kwanza linasema rais wa kwanza Tanzania aliyepatikana kwa mfumo wa vyama vingi ni nani?
Kigoma.
Rais wa kwanza Tanzania aliyepatikana kwa mfumo wa vyama vingi ni nani?
Julius Kambarage Nyerere.
Nakupa nafasi ya mwisho ujibu tena swali vizuri. Soma swali ulielewe, alafu ujibu. Usikimbilie kujibu moja kwa moja. Rais wa kwanza Tanzania aliyepatikana kwa mfumo wa vyama vingi.
Ali Hassan Mwinyi.
Haya, umenoa bana Doris, umenoa, umenoa. Nimekupa nafasi ya kwanza ukashindwa, ya pili ukashindwa. Kwa hivyo jaribu tena kesho insha Allah saa 11 jioni. Jaribu tena kesho saa 11 jioni na utaweza kupata udhamini. Tuna simu nyingine. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tunaongea na nani kutoka wapi?
Rukia Saidi
Kutoka wapi Rukia?
kutoka Ubungo Makoka.
Aya, sawa sawa. Swali lako la kwanza linasema rais wa kwanza Tanzania aliyepatikana kwa mfumo wa vyama vingi ni nani?
Hayati Benjamin William Mkapa.
Sawa sawa. Swali lako la mwisho na la mwisho katika kipindi hiki, vita gani Waislamu walishindwa? Vita gani ama vita vya pekee ambavyo Waislamu walishindwa ni vita gani?
Vita ya Uhud.
Tumemaliza. Alf mabruk Rukia, Allah kujaze kheri, umeweza kuingia kwenye udhamini wa taasisi ya Sheikh Hassan bin Amir. Allah kujaze kheri, shukran sana. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimman yastami'un. Tuna mtazamaji mwingine? Haya, atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunaye Sheikh Alfan atatupatia pengine leo mambo yalikwenda vipi, kwa sababu yeye yuko hapa kama hakimu kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda kwa usawa. Sheikh Alfan, tuambie washindi vipi, na pengine kama utaweza kuwataja majina itakuwa bora ili wajisikie wao hapa ni kina nani hawa. Bismillah.
Shukran sana Sheikh Abubakari. Leo tumepata washiriki walikuwa 16, lakini washindi wako 13.
Ndio. Tayib.
Alhamdulillah, wamejitahidi. Leo kulikuwa kuna usawa wa kijinsia tofauti na siku zingine ambako wasichana wanajitahidi sana.
Ndio.
Kwa hiyo wa kwanza kabisa aliyetufungulia alikuwa Bihindu Swale kutoka Zanzibar.
Anaitwa Bihinda, sio?
Bihinda ya Swale kutoka Zanzibar.
Bihinda kutoka Zanzibar. Okay.
Mshindi wa pili Jamila Abubakari kutoka Arusha. Nasruddin Musa kutoka Dar es Salaam. Tunaye pia Abubakari kutoka Zanzibar. Kadhalika Fatma kutoka Manyara. Yahaya tena kutoka Zanzibar.
Ngoja ngoja, umesema Fatma ametoka Manyara eh.
Fatma kutoka Manyara. Kutoka Manyara.
Alafu
Tunaye Yahya kutoka Zanzibar.
ndio.
Zanzibar anajitahidi sana kushiriki.
Mashaallah. Tayib.
Na wao bana wanaishia darasa la 6, sio darasa la 7 kama wale wa Tanzania visiwani.
Lakini muna
Tunawachukua elimu yao mwisho darasa la 6 alafu wanaenda sekondari.
tayib. Sawa kabisa, ndio.
Tunaye pia Zulekha Athmani kutoka Dodoma, Khairati Mbwana kutoka Ubungo Dar es Salaam, Abdul Latifu kutoka Arusha, lakini pia Abdul Razaki kutoka Chato, Saddam kutoka Kimara Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaye pia Zandati kutoka Arusha, na mwisho kabisa alitufungia leo ni Rukia Saidi.
Ndio. Sawa sawa. Hao ndio washindi wetu. Kumbuka ya kwamba iwapo umepiga simu alafu kuweza kupata nafasi, kesho pia ni siku, namba zako zimechukuliwa. Kesho piga simu na utaulizwa maswali. Niwashukuru nyote ambao mmeweza kupiga simu. Kesho insha Allah saa 11 baada al-asri, saa 11 tutakuwa hapa tena kwa ajili ya kipindi chingine. Kwa hivyo mwambie mwenzako, mwenzako mwambie mwingine kwamba taasisi ya Sheikh Hassan bin Amir wanatoa udhamini na hawajali popote ulipo wewe, basi watakufuata huko ulipo na watakupatia shule. Ukitaka pia kuja Dar, iwapo nafasi zitakuwepo kulingana na daraja yako, utapata udhamini na masharti, vigezo na masharti kufuatwa. Nikutakie mchana mwema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها حين ترى الله.